Tukigusana gusana, cheche lumba. Mimi naitwa Richard Swaleh, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa 3 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni msanii wa kuigiza na kuimba.
Naitwa Baraka Leo, mimi ni curator hapa Nafasi.
Naitwa David Justin, ni mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu.
Naitwa Zefania Choe, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nadhani leo katika haya maswali utapata ngapi?
Kwa namna akili zangu zilivyo, labda tumuombe Mungu tu itakapokuwa vizuri.
Nusu. Nitapatia nusu.
Ni kweli nitapata yote.
Ni nchi ngapi duniani zinaongozwa na wanawake? A. 80, B. 21, C. 13, D. 50.
C 13. Nadhani nchi zinazoongozwa na wanawake duniani haziwezi kuzidi 13 kwa sababu ingawa namba ya wanawake wanaongoza nchi duniani inaongezeka, lakini haijawa hivyo kubwa. So I think inaweza kuwa hivyo.
B 21 kwa sababu wanawake hawapatagi opportunities kuingia kwenye uongozi. Yeah.
Naweza nikaongezea E. Sifahamu.
21. Kwa sababu saizi kumekuwa na empowerment ya wanawake. Kwa hiyo wanawake saizi wamekuwa wakiaminika. Kwa mfano tunaona makamu wa rais US amekuwa ni mwanamke. So
Jibu ni B, 21.
Hiyo mpya, sikuwahi kufikiria kama itakuwa namba kubwa hivyo.
Sawa. Umepatia. Nchi 21 duniani zinaongozwa na wanawake. Haya. Ni mwaka gani Umoja wa Mataifa ulipitisha rasmi siku ya wanawake duniani? A. 1993, B. Mwaka 2000, C. Mwaka 1975, D. Mwaka 1970.
Mwaka D 1970. Nimeotea tu.
Ni mwaka gani Umoja wa Mataifa ulipitisha rasmi siku ya wanawake duniani?
B mwaka 2000.
Siku ya wanawake duniani 93.
Hiyo ni C 1975, 1975.
Umepatia? Umekosa. Mwaka 1975 Umoja wa Mataifa ulipitisha rasmi siku ya wanawake duniani.
Wow. Forget, nimejua leo. Sio mbaya.
Tanzania inaongoza kwa kuwa na wanawake wengi zaidi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hapana.
Hapana.
Wewe unadhani nchi gani inaongoza?
Probably Kenya.
Hapana. Kuna wanawake wengi Kenya na Uganda kuliko Tanzania.
Tanzania ndiyo nchi inayoongoza kwa kuwa na wanawake wengi zaidi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
We. Usiniambie.
Nani alikuwa spika wa kwanza mwanamke wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? A. Samia Suluhu, B. Anne Makinda, C. Fatma Karume, D. Shilole.
A. Samia Suluhu.
Anna Makinda B.
Anna Makinda B.
Patia Anna Makinda ndiye spika wa kwanza mwanamke wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo ningekosa ningeacha shule.
Ni nyimbo gani ya msanii wa kike Tanzania inayoongoza kwa kuwa na viewers wengi zaidi katika mtandao wa YouTube? A. Ninogeshe Nandy. B. Sukari by Zuchu. C. Cheche by Zuchu. D. Cash Madam Vanessa Mdee.
Oh. Sukari ya Zuchu.
D. Cash Madam Vanessa Mdee.
Cash Madam D. Kwa sababu Vanessa Mdee ni msanii wa kike mkongwe kwanza, lakini pia ni msanii wa kike ambaye anawa influence mabinti wengi sana. Hata kina Zuchu ni zao la Vanessa Mdee.
Cash Madam Vanessa Mdee.
Jibu ni C. Cheche Zuchu ambayo kwa sasa ina about milioni 17 viewers katika mtandao wa YouTube. Unaweza ukaimba Cheche?
Tukigusana gusana, cheche lumba.
Niambie.